Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya. Kipindi hewani ni Kona ya Afya. Niko na Dilunga, niko na Dr. Boaz. Karibu sana Dr. Boaz.
Nashukuru sana.
Dilunga, kwema?
E bwana, kwema, mambo vipi?
Mambo ni poa. Mimi ninaitwa Loveness Almasi. Leo tunazungumzia juu ya mvurugiko wa homoni. Ni moja kati ya mada matata sana, sio tu kwenye kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba, ila hata katika jamii. Kitabu hiki kimeandikwa na Dr. Boaz anayepatikana NSAMBO Healthcare. Leo tutakujuza zaidi kuhusiana na mvurugiko wa homoni. Dr. Boaz, kumekuwa na mtafaruku mkubwa sana mtaani kwamba mvurugiko wa homoni, mvurugiko wa homoni, watu wanashindwa kuelewa.
Ndio.
Bwana, katika huo mvurugiko wa homoni, sijui ni homoni zipi, sijui nini, mtu anaenda tu anapima, akuti siku zake anaambiwa na mvurugiko wa homoni. Huyu
Ndio.
Yeah.
anaenda sijui maziwa yanatoa maziwa na hana mimba, anaambiwa na mvurugiko wa homoni. Mara mwanaume anakuwa na matiti, mvurugiko wa homoni.
Ndio.
Hebu tueleze mvurugiko wa homoni hasa ni nini?
Ni ile hali mwanamke na mwanaume anapokuwa na tatizo la homoni moja au zaidi ya moja kutokuwa katika kiwango kinachoshauriwa kiafya. Kwa hiyo endapo homoni moja au zaidi ya moja inapokuwa haipo katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya, hapo ndipo tunamtafsiri mtu ana mvurugiko wa homoni.
Ndio.
Kwa hiyo pale unapoambiwa na daktari una mvurugiko wa homoni, tambua ya kwamba kuna homoni moja au zaidi ya moja haipo katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya. Kwa hiyo lazima swali la kumuuliza daktari ni kwamba, daktari, naomba uniambie ni homoni gani ambayo imevurugika, ili sasa unapoenda kumwambia mtu yeyote ya kwamba nimeambiwa na daktari nina mvurugiko wa homoni, kitakachofuata utamwambia homoni fulani na fulani na fulani nimeambiwa haipo katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya, ili iwe rahisi sasa hata kufanyia kazi ili kuweza kupata utatuzi wa hilo jambo.
Ndio, hiyo kuvurugika kwa homoni moja ama homoni nyingine kumekuwa gumzo sana huko mitaani, mtu anapoenda hospitali kupima na anaambiwa hivyo, lakini huyo mtu anakuwa hajui homoni ni nini.
Sana.
Kwa faida ya wafuatiliaji wetu wa vipindi vyetu vya afya, tungependa pia kufahamu nini maana ya homoni.
Homoni ni kemikali ambazo ziko katika damu, yani ni kemikali ambazo huwa zinachovywa na tezi za mwili na mara tu baada ya kutengenezwa humwagwa kwenye damu.
Ndio.
Na kemikali hizi huwa zinaenda kuratibu kutokea kwa matukio fulani ya kibiolojia katika mwili wa binadamu.
Ndio.
Yani kwa mfano, ili matiti yaweze kutokea, ndevu ziweze kutokea, mwanaume awe na misuli kuliko mwanamke, mwanamke awe na hips, awe na ngozi nyororo.
Ndio.
Vyote hivyo vinatokea kwa kuratibiwa na homoni. Kwa hiyo matukio mbalimbali ya kibiolojia katika mwili wa binadamu, hata matukio ya ukuaji, ili uweze kukua vizuri unahitaji homoni, ili uweze kusinzia unahitaji homoni, ili uweze kutumia chakula ambacho unakula unahitaji homoni, ili mwili uweze kuweka sawa maji na chumvi katika mwili unahitaji homoni.
Ndio. Unahitaji homoni.
Kwa hiyo homoni ndiyo msingi hasa wa mwenendo wa mwili wa binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo homoni moja au nyingine inapokuwa haipo katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya, basi tunamtafsiri huyo mtu ana mvurugiko wa homoni.
Iko wa homoni, sawa sawa.
Hapo hapo dokta. Sasa kama mtu anapokula chakula, unasema kwamba kuna homoni ambazo zinasaidia umeng'enyaji, sijui kama mtu anatakiwa aote matiti, mdada ana homoni za kuotesha matiti.
Ndiyo.
Sasa hizi homoni zinakaa sehemu yoyote mwilini au kuna sehemu zake maalum kwamba labda homoni ya ukuaji inakaa kwenye kucha au homoni ya nini inakaa sehemu fulani? Hebu nieleweshe hapo dokta.
Ni swali zuri sana.
Ndio.
Homoni huwa zinachovywa na tezi. Katika mwili wa binadamu huwa kuna viungo ambavyo vinaitwa tezi. Tezi huwa zinakaa sehemu mbalimbali. Kwa mfano ovari za mwanamke ni tezi ambazo huwa zinatengeneza homoni, kwa mfano homoni ya estrogen, progesterone, hata testosterone huwa zinatengenezwa na ovari. Lakini pia korodani za mwanaume ni tezi huwa zinatengeneza homoni ambayo tunaita testosterone.
Ndio.
Lakini pia kuna tezi nyingine iko hapa shingoni ambayo wengine huwa inavimba, wanapata kitu kinaitwa goita. Hiyo tezi pia huwa inatengeneza homoni ambayo tunaziita thyroxine hormones.
T3 na T4 huwa zinatengenezwa na tezi ya shingoni.
Ndio.
Kuna tezi zingine ziko katika ubongo. Kuna hypothalamus, kuna pituitary. Zote hizo ni tezi ambazo huwa zinatengeneza homoni. Lakini kuna tezi ambayo huwa inaratibu matumizi ya sukari.
Ndio.
Huwa inatengenezwa na kongosho. Kongosho huwa linatengeneza homoni ambazo zinaitwa insulin pamoja na glucagon.
Mm.
Mm.
Kwa kuna tezi. Sasa baada ya hizi tezi kuzalisha hizi homoni, homoni huwa zikishazalishwa huwa zinamwagwa moja kwa moja kwenye damu.
Mm.
Sasa damu ndo huwa inasafirisha homoni hizo kwenda sehemu ambapo imekusudiwa kwenda kuleta tukio.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa homoni zote huwa zina sifa moja, ziko specific.
Ndio.
Yaani kwamba homoni ya ukuaji huwa inaenda kufanya kazi ya ukuaji. Homoni ambayo inaratibu matiti yaweze kukua inaenda kufanya kazi hiyo.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo homoni zote huwa ziko specific. Kazi yake kubwa huwa inaenda kuratibu matukio fulani kutokea katika sehemu iliyokusudiwa. Yaani tunaziita target organs. Kwa hiyo ina maana ni kwamba homoni ikishamwagwa kwenye damu inasafirishwa kwenda sehemu ambapo imekusudiwa kwenda kufanya kazi. Ikishafika basi inaratibu lile tukio linatokea, basi ndio kazi ya homoni inakuwa imefanyika.
Dr.
Sawa sawa.
Boaz, hapo umenifungua kitu kimoja. Nilikuwaga sijui kama kongosho ni tezi bwana. Mi nikajua ni kiungo tu kama ini linavyofanya kazi, lakini kwa hapo umenifungua.
Ndio. Leo umejua.
Kongosho katika mwili wa binadamu huwa
Mm.
Mm.
linafanya kazi ya kuratibu matumizi ya chakula. Huwa linamwaga maji ambayo yale maji yanakuwa yana vimeng'enya chakula.
Mm.
Tunasema ni digestive juice, inamwagwa inaitwa pancreatic juice,
Mm.
Mm.
ambayo hii juice huwa ina vimeng'enya chakula vya mafuta, protein pamoja na wanga. Lakini kingine ni kwamba kongosho la binadamu huwa linatengeneza homoni. Homoni hii au homoni hizi zinaitwa insulin na glucagon.
Mm.
Lakini pia kuna homoni nyingine inaitwa somatostatin. Umeona?
Ndio.
Homoni hizi zote zinamwagwa na kongosho. Sasa kulikuwa na swali ambalo tulikuwa tunaulizwa, nadhani ilikuwa ni form 2. Tulikuwa tunaambiwa kwamba endapo tukichukua uzi tukafunga ile pancreatic duct,
Mm. Mm.
Mm.
je, unaweza kuzuia mwili wa binadamu kutumia sukari vizuri?
Ah,
Hili swali.
Swali hilo.
nakumbuka hilo mimi nakumbuka.
Form 2 hiyo.
Kwa hiyo mwili ukishatengeneza ile juisi ya kwenda kumeng'enya chakula,
Mm.
Mm.
ile juisi huwa inasafirishwa kwenye mshipa wake maalumu, sio kwenye mishipa ya damu.
Ndio. Una mshipa wake maalumu.
Sasa ule mshipa ukiufunga utazuia tu ile juisi ya kumeng'enya chakula, lakini huwezi kuzuia zile homoni ambazo zinaenda kuratibu matumizi ya chakula, zile homoni za insulini na glucagon.
Mm. Mm.
Kwa sababu baada tu ya hizi kemikali kutengenezwa, yani hizi homoni za insulin na glucagon, zenyewe huwa zisafirishwi kwenye mrija huo,
Ndio.
Mm.
zinamwagwa moja kwa moja kwenye mshipa wa damu na kupelekwa sehemu ambapo zinaenda kufanya kazi, ambapo ni kwenye seli za mwili.
Ndio, ndio.
Ah.
Bwana, hiyo sio mchezo. Tumerudi shule kidogo na tumeendelea kitabibu zaidi.
Yani
Sasa dokta, kwa mfano mtu ana matatizo hayo ambayo umeyaeleza hapo, usingizi hapati vizuri, mara ndevu hazioti, mara nini, akataka kwenda kupima homoni, au mfano mimi nataka kwenda kupima homoni, hivi hiyo homoni inapimwaje ili nijijue kwamba mimi nina mvurugiko wa homoni?
Yes. Kama nilivyosema awali ya kwamba homoni mara tu baada ya kutengenezwa na tezi humwagwa katika damu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo njia nyepesi kabisa ya kuweza kupima kiwango cha homoni fulani kama imezidi au imepungua, huwa tunapima kwa kuchukua sampuli ya damu.
Mm. Sampuli ya damu.
Kwa hiyo sampuli ya damu ndio sample ambayo huwa inatusaidia sana kuweza kujua homoni fulani iko katika kiwango gani.
Ndio.
Kumbuka kwamba kuna homoni ambazo zinakaa muda mfupi sana katika damu na kuondoka. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana kuzipima.
Mm.
Na kuna homoni ambazo zinabadilishwa kwa haraka sana na mazingira. Mfano labda umekula kitu au umepata mshtuko, kuna homoni ambazo zinabadilika sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuzipima.
Ndio.
Lakini kuna homoni ambazo tunaweza kuzipima katika clinical setting, yani mahospitalini, na tunapozikuta zina hitilafu tunaweza tukazifanyia kazi na kumtibu mtu kama anasumbuliwa na magonjwa yanayotokana na hiyo homoni kutokuwa katika kiwango chake.
Ndio.
Lakini pia kuna baadhi ya homoni zinaweza zikatokea kutawala hata katika mkojo. Kwa mfano unaona kabisa kwamba labda wewe umebeba mimba.
Ndio.
Mwanamke umebeba mimba, unapoenda kununua kile kipimo cha UPT, unapoenda kununua unataka kupima homoni ambayo huwa inaashiria kwamba una mimba. Unapima kwenye mkojo. Lakini pia kuna namna ambavyo huwa tunapima homoni kwa kutumia mkojo. Kuna homoni ambayo huwa tunaita LH hormone. Ni homoni ambayo huwa inapanda pale mwanamke anapofika katikati ya mzunguko wake, na hiyo homoni huwa inaashiria kwamba muda wowote yai linaweza likapevuka.
Ndio.
Hivyo tunaweza kuipima pia kupitia mkojo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kuna baadhi ya homoni tunaweza tukazipima kupitia mkojo. Kwa mfano ile HCG tunaweza tukapima kupitia mkojo, lakini pia tunaweza tukapima LH kupitia mkojo.
Mkojo.
Lakini asilimia kubwa homoni huwa tunazipima kupitia au kwa kutumia sampuli ya damu.
Sampuli ya damu. Ndio.
Dokta, kuna kitu nilikuwa sikijui bwana.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe wale ambao wanachepuka hawatumii njia za uzazi wa mpango, labda ajue imo haimo, kutumia mkojo wanavyotumia ile UPT, kumbe ni homoni ndio inayopimwa pale.
Ehe. Patamu hapo.
Yes, ni homoni.
Kwa hiyo kwenye kila kipimio kunakuwa na materials ambazo zinapima kwamba je, homoni ya mimba ipo au hamna.
Ndio, kwa hiyo ndio maana nimesema ya kwamba kiutafiti ni kwamba unaweza ukapima mimba we mwenyewe ukiwa nyumbani. Na unaweza ukapima kama yai limepevuka ukiwa nyumbani.
Ndio.
Kwa mfano mimba huwa tunapima tu kirahisi kwa kutumia kipimo kinachoitwa UPT, Urinary Pregnancy Test. Umeona? Lakini pia kuna kipimo kingine kinaitwa Ovulation Prediction Kit. Hiki ni kipimo kadogo ambacho kana predict lini yai lako litatoka ili uweze kujua siku za hatari ni zipi. Ni muhimu sana kuweza kujua siku zako za hatari ni zipi, hasa kwa wale ambao wanataka kuchagua jinsia gani ya bebe. Kama anataka mtoto wa kiume, anataka mtoto wa kike. Zoezi hili linaanzia kwanza kujua ni lini huwa unapata yai. Na ukishajua basi unaweza kufanya timing vizuri ili kuweza kupata mtoto wa kiume au wa kike.
Kwa hiyo mambo haya kumbe yanawezekana.
Na
Yes.
Kumbe sio mambo ya kucheza na do.
unaweza ukajikuta unapata mapacha hapo ukicheza vizuri.
Hapana, mapacha ni bahati nasibu, lakini jinsia unaweza ukafanya juhudi na ukachagua kwa kutumia principle hizi za kucheza na hormones.
Wo. Ukachagua.
Sasa dokta, mi hapo bwana umenigusa kidogo.
Sawa sawa.
Hapo kwenye kuchagua jinsia hapo. Nawezaje kuchagua mtoto wa kiume? Nawezaje kuchagua kupata mtoto wa kiume na mtoto wa kike kwa faida ya mfuatiliaji?
Ni mada pana, lakini nitaeleza tu kiufupi tu ni kwamba kama mtu anataka kuchagua jinsia, cha kwanza kabisa lazima ausome mzunguko wake.
Ndio.
Na unapousoma mzunguko wako, huwezi kusoma mzunguko ambao umevurugika. Lazima kwanza ahakikishe kwamba anakula vizuri kama kitabu changu hiki cha sayansi ya homoni kinavyoeleza.
Ndio.
Baada ya kula vizuri atakuwa anayepata siku zake kwa wakati ule ambao yani wakati kulingana na mzunguko wake. Kama anapata tarehe 25 basi itakuwa tarehe 25, tarehe 25. Kama anapata tarehe 27, tarehe 27, tarehe 27. Kama anapata tarehe 30, tarehe 30, tarehe 30. Mzunguko wa mwanamke unapojirudia tarehe zile zile ndo usalama wa mzunguko. Lakini mzunguko wa mwanamke mara unakuwa mfupi sana, mara unakuwa mrefu sana, hivyo ndio haishauriwi. Baada ya kuwa ameusoma mzunguko wake ukoje, lazima pia atumie vipimo kuweza kujua ni wakati gani huwa yai linatoka. Njia hii ataifanya kwa kutumia kipimo kinachoitwa Ovulation Prediction Kit. Kwa Ovulation Prediction Kit ni vipimo ambavyo vinauzwa katika pharmacy mbalimbali. Anaweza akaenda sehemu yoyote akasema naomba Ovulation Prediction Kit, akapewa OPK.
Baada ya kupewa, basi atakuwa anachukua sampuli ya mkojo asubuhi kuanzia siku ya 10 ya mzunguko wake.
Ndio.
Anachukua, anapima, anaangalia, anachukua, anapima, anaangalia. Atakapoona mistari miwili kama ile mistari ambayo inatokea wakati ana ujauzito, mistari hiyo huashiria kwamba yai ndani ya masaa 36 linaweza likatoka. Kwa hiyo sasa kama anataka mtoto wa kiume anatakiwa ashiriki tendo la ndoa baada ya yai kutoka. Lakini kama anataka mtoto wa kike anatakiwa ashiriki kabla ya yai kutoka.
Ndio.
Kwa hiyo kabla ya kile kipimo cha OPK akijasoma positive, akishiriki huku nyuma anapata mtoto wa kike.
Ndio.
Lakini akishiriki baada ya kile kipimo kusoma, yani kesho yake, kimesoma leo, yeye akashiriki kesho yake au kesho kutwa, atapata mtoto wa kiume.
Wa kiume. Sawa sawa.
Jamani, hakuna uchawi hapa. Mambo yote yako humo kwenye kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba.
Na ugumba.
Bwana, hakuna uchawi. Yani wewe tu unachokitaka unapanga, na huwezi kupanga kama hauna huu mwongozo. Lazima ujue siku zako, lazima ujue homoni zako zipo sawa. Huwezi kujua kama hujapitia hichi kitu cha sayansi ya homoni na ugumba.
Na ugumba. Sawa sawa.
Dr. Boaz, sasa mtu anawezaje kujua kama ana mvurugiko wa homoni kwenye mwili wake kwa upande wa mwanamke pamoja na mwanaume?
Na mwanaume.
Ya, umeuliza swali zuri. Watu wengi wanaposikia kwamba fulani ana mvurugiko wa homoni, basi wanafikiriaga hili neno lina apply kwa wanawake tu. Hata mwanaume anaweza akawa na mvurugiko wa homoni.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo, na jamii ndo inajua hivyo kwamba ni wanawake tu.
Yes. Hata mwanaume ana mvurugiko wa homoni.
Wa homoni.
Kwa hiyo tukikuta kwa mwanaume homoni moja au nyingine haiko katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya, basi tunamtafsiri mwanaume huyo ana mvurugiko wa homoni. The same na kwa mwanamke, tunapokuta homoni moja au nyingine haiko katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya, basi tunakutafsiri una mvurugiko wa homoni.
Wa homoni.
Sasa swali lako kwamba tunawezaje kujua? Cha kwanza kupitia dalili.
Ndio.
Mwanamke yeyote ambaye ana dalili zinazoashiria homoni moja au nyingine zimevurugika, basi huyo mwanamke tunamtafsiri yaweza kuwa ana tatizo la mvurugiko wa homoni.
Wa homoni.
Kwa mfano, mwanamke anapokuwa na tatizo la hedhi yake kutokuwa katika tarehe zinazojirudia zile zile, hilo ni tatizo, anatakiwa atafute ufumbuzi. Kwa nini tatizo hilo linatokea kila mwezi?
Ndio.
Mwanamke anapokuwa na maumivu makali wakati wa hedhi, yani hawezi kupata hedhi bila kunywa vidonge, hawezi kupata hedhi salama bila kujikanda maji ya moto kiunoni.
Ndio.
Hiyo huwa inaashiria kwamba mwanamke una shida katika homoni zako. Lakini pia homoni ambayo mzunguko ambao unahusisha maudhi mbalimbali, kwa mfano tumbo kujaa gesi, kuharisha sana, hasira, kujihisi una msongo wa mawazo kupindukia, unajihisi wewe ni wa kudharaulika, mpweke, yani unakuwa unajihisi isolated.
Ndio.
Mtu akikuongeresha unahisi kabisa huyu mtu amenidharau kiasi hiki, yani unakuwa ni mtu wa ugomvi ugomvi tu unapofika katika siku zako. Hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba una mvurugiko wa homoni. Lakini pia mwanamke kuwa na chunusi ndogo ndogo nyingi usoni, sio zinaweza zikawa ni chunusi ndogo ndogo kama umewashwa na kitu, au chunusi kama zile za joto usoni, yani we uso wako kawa hautakati.
Ndio.
Mimi wanawaambia watu, unaweza ukajitazama katika mkono wako hapa karibu na kiwiko hapa juu, ukijitazama kama uso wako hauko smooth kama hapo, ujue wewe una tatizo la mvurugiko wa homoni. Lakini pia jambo lolote litakalo kupata wewe linalohusisha chunusi nyingi ambazo zinatunga usaha ni moja ya dalili pia ya mvurugiko wa homoni.
Wa homoni.
Mbali na hivyo, mwanamke yeyote anayetafuta mtoto bila mafanikio kwa muda mrefu, na kila anapochunguzwa anaambiwa hatuoni shida kwenye mirija, hatuoni shida sehemu yoyote, huyo mwanamke ana mvurugiko wa homoni. Lakini mwanamke yeyote ambaye ishawahi kuambiwa ana uvimbe kwenye kizazi, ana cyst kwenye ovary, huyo mwanamke ana mvurugiko wa homoni.
Wa homoni
Mwanamke yeyote anayekosa hamu ya tendo la ndoa mpaka mwanaume amstue, ndo kidogo tu anatoa tendo la ndoa kwa sababu ni haki yake kutoa,
Mm.
kwa mume.
Mm.
basi angekuwa anaishi peke yake hata asingekuwaga anafanya.
Mm.
Du.
Huyo mwanamke wa namna hiyo ana mvurugiko wa homoni. Mwanamke yeyote ambaye anasikia maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, kama visu vinapita, hiyo ni dalili mojawapo mwanamke ana mvurugiko wa
Mm.
Wa homoni.
homoni. Mwanamke ambaye tendo la ndoa yeye haliwezi kufanyika bila kutumia vilainishi, mwanamke wa hivyo ana mvurugiko wa homoni.
Ana mvurugiko wa homoni.
Umenielewa?
Mm.
Mwanamke yeyote ambaye yeye si rahisi kufika orgasm, si rahisi kufika kilele cha mlima Mawenzi.
Ndio.
Hapo unawagusa wengi hapo.
Yeah.
Mwanamke yeyote ambaye mwanaume hata afanye vipi, atumie madoido gani,
Eh. Eh.
Afiki.
wanasema kwamba bana hela ndo zinasaidia, hata apewe maburungutu ya hela yalalie, lakini mwanamke huyo
Ndio.
Mm.
ikawa kufika kilele cha mlima Mawenzi ni kazi, ujue
Mm.
Mtihani.
mwanamke yule ana mvurugiko wa homoni.
Mvurugiko.
Mwanamke ambaye homoni zake viko vizuri, hata ukigusa tu hivi hauna haja ya kuendelea mambo.
Tayari.
Dilunga.
Sio mchezo hapo.
Umeona? Kwa hiyo tunapozungumzia mambo ya mvurugiko wa homoni ni mapana sana. Lakini pia mwanamke anaweza akapata mvurugiko wa homoni zinazomsababisha kula sana, ugumu wa kupungua uzito, yote hayo ni mvurugiko wa homoni, kudhoofika mifupa, mwanamke kuwa anatokwa na jasho kali alafu baadaye jasho lile linapoa, vyote hivyo ni mvurugiko wa homoni.
Ndio.
Kingine kwa wanaume, mwanaume kushindwa kutungisha mimba, mwanaume kushindwa kumtimizia haki ya tendo la ndoa mwenza wake,
Mm. Mm,
Ndio.
mwanaume kufika haraka wakati wa tendo la ndoa hawezi tena kuendelea,
mm, mm. Eh.
Ndio.
mwanamume mwenye visingizio kibao inapokuja swala la tendo la ndoa,
Yeah.
Mara nimechoka.
Ndio.
mara nimechoka, mwanaume kuwa na maumbile madogo,
Kila siku visingizio.
Eh.
Yeah.
kupindukia.
Ndio.
Kuna maumbile madogo ya kawaida tu, lakini kuna maumbile madogo kupindukia.
Kupindukia.
Mm.
Alafu maumbile madogo yale yanasababisha mwanaume kutokuwa na uwezo wa kumtimizia haja ya tendo la ndoa mwenza wake.
Mm.
Hili ni tatizo sana. Kwa hiyo mambo hayo yote na kadha wa kadha, siwezi kuyatamka yote, huwa yanaashiria mwanamke au mwanaume ana tatizo la mvurugiko wa homoni.
Wa homoni, ndio.
Katika hayo uliyoyataja, yani tukichukua kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, tukichukua vipimo au tukisema tufanye takwimu, mi nakuhakikishia dokta, katika 100%, yani ni asilimia tuseme sijui ni 0.5 ndo itakuwa salama.
Changamoto kweli kweli.
Ni kwa sababu ya aina ya vyakula ambavyo tunakula binadamu wa leo.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo asilimia kubwa tunakuwa tuna majanga yanayosababishwa na homoni. Yaani homoni, unajua mwaka 2015
Sawa sawa.
Mm.
nilianza kuwa interested sana kujifunza kwa kina juu ya hormones, kwa sababu niliona karibia matukio yote ya kibiolojia katika mwili wa binadamu yanaratibiwa na homoni.
Ndio. Na homoni.
Mm.
Hata chakula unachokula, chakula unachokula hakibebi tu virutubisho, vitamins, madini, sukari, wanga, mafuta. Hapana. Chakula unachokula pia huwa kinabeba ujumbe. Ujumbe huu unaenda kutafsiriwa na tezi za mwili.
Mm.
Kwa zile tezi za mwili zinapotafsiri ule ujumbe uliobebwa na hicho chakula, tezi za mwili huwa zinaitikia kwa kutema homoni.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vyakula ambavyo ukila vinaweza pia vikasababisha mwitikio wa kishindo wa tezi. Kwa hiyo nikaja kugundua ya kwamba kumbe matukio mengi katika mwili wa binadamu yanaratibiwa na homoni.
Ndio. Homoni.
Mm.
Tukijua namna ya kuziweka vizuri hizi homoni, binadamu utaishi kwa umri mrefu sana bila kuwa na magonjwa sugu.
Sawa sawa. Na hapo kwenye vyakula hapo ulivyotaja, unajua mitaani tunajilialia tu ovyo, tunakula kula sana, hiki twende, hiki tia ndani, hiki tia ndani.
Sana.
Je, ni aina gani ya vyakula ambavyo mtu akitumia vinaweza vikamsababishia akawa na mvurugiko wa homoni?
Naweza nikasema ya kwamba vyakula ambavyo ni nambari moja katika kuvuruga homoni za mwanamke na mwanaume
Mm.
Ndio.
ni sukari.
Cha kwanza hicho.
Ni sukari.
Sukari hizi tunazonywea chai au eh.
Bana, unajua sukari inakuja Katika taswira nyingi.
Ndio.
Ehe.
Sukari inaweza ikaja katika taswira ya ile sukari unayoweka mezani.
Na mimi ndo iliyokuja taswira hiyo.
Sukari inaweza ikaja katika taswira ya ile tende. Sukari inaweza ikaja katika taswira ya ule mua, ile juisi.
Nanasi.
Sukari inaweza ikaja, yes, inaweza ikaja katika taswira ya ile soda.
Ndio.
Sukari inaweza ikaja katika taswira ya ugali, wali, chapati, tambi.
Ndio. Vyote sukari hiyo.
Zote hizo ni sukari, kwa sababu kila ugali, kila wali, kila ndizi, kila tambi, vyote mwili unasema nimepokea sukari aina ya glukosi.
Sukari. Ndio.
Kwa hiyo wewe asubuhi kila ugali, jioni ukala tambi, maana yake asubuhi umekula glucose, jioni umekula sukari. Kwa hiyo ni sukari, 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 sukari.
Ndio. Sukari.
Samani dokta, kwa hiyo na wale wanaokula asubuhi unakuta mtu anapiga miogo ya kukaanga. Mchana mtu anapiga wali ugali wa kutosha yani, na jioni anapiga wali maharage.
Ndio.
Vyote hivyo umekula wanga.
Kwa hiyo hamna alichofanya.
Hakuna, hajabadilisha mlo. Yes, ndio maana tunaposema ya kwamba mtindo wa maisha wowote unaohusisha matumizi ya vyakula vya sukari na wanga kupindukia,
Mm.
Ndio.
Mm.
mtindo huo sio salama katika mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu umetengenezwa kujiendesha katika kiwango kidogo sana cha sukari.
Mm.
Sasa inapotokea wewe unakuwa na tabia ya kupendelea mwili sana wakati mwili hautaki kupendelewa, hali hiyo huwa inaenda kusambaratisha homoni zako.
Mm.
Ndio.
Homoni katika mwili wa binadamu huwa zinasambaratishwa kwa kishindo na pale unapomiminia mwili sukari nyingi. Mimi huwa nafananisha ni na mithili ya wewe kuchukua jiwe na kutupa katika dimbwi.
Ndio.
Mm.
Jinsi maji yanavyosambaa ndivyo homoni zinavyovurugika pale unapomimina kitu chenye sukari kupindukia. Sasa jiulize, mwanamke leo hii anayetafuta uzazi, mwanamke leo hii ambaye anateseka wakati wa hedhi, anajikanda kiuno na maji
Mm. Mm.
Du.
ya moto. Mwanamke leo hii anapofikia wakati wa hedhi ndo anaanza kugombana na ni vurugu kupindukia na mume wake.
Mm.
Anahisi kunyanyasika katika ndoa, anahisi kunyanyasika katika mahusiano, anahisi kutokupendwa katika mahusiano.
Ndio.
Hayo yote ni matatizo ya mvurugiko wa homoni. Lakini tazama vyakula anavyokula, ni sukari, ni sukari, ni sukari. Anakunywa soda ngapi kwa siku? Anakunywa juisi, glasi ngapi za juisi kwa siku? Anakula chips kiasi gani? Anakula vyakula vya wanga kiasi gani?
Ndio.
Ukimkuta ameweka kisinia, ni kisinia kweli kweli. Kwa namna hiyo hauwezi kukwepa magonjwa ya mvurugiko wa homoni. Kwa hiyo kitu cha kwanza mtu ambacho anatakiwa kukitilia hofu kinachosababisha mvurugiko wa homoni ni vitu vyenye sukari na wanga kupindukia. Hiyo ni
Ndio.
Mm.
namba moja. Namba mbili, pombe.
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 Mm.
Pombe wazee wa mtungi hao.
Mwanamke yeyote ambaye anaendekeza pombe kupindukia, pombe inaongoza kuleta mauvimbe kwenye kizazi.
Ndio.
Pombe inaongoza kuleta uvimbe kwenye ovari. Pombe inaongoza kumletea magonjwa sugu na ugumba mwanamke na hata mwanaume.
Mm.
Wanaume wengi ambao wanaendekeza pombe kupindukia wapime homoni inaitwa testosterone.
Ndio.
Homoni ya testosterone huwa inakuwa chini kupindukia kwa sababu ya pombe.
Kwa sababu ya pombe.
Pombe huwa inahamasisha mwili tukio moja la kibiolojia tunaita aromatization.
Mm.
Aromatization ni ile hali ya kubadilisha testosterone katika peripheral tissues kuwa estrogen.
Mm.
Ndio maana mtu anayeendekeza pombe anasababisha homoni zake nyingi za wanaume kubadilishwa kuwa estrogen. Hiyo hali husababisha homoni za kike kutawala katika mwili wa mwanamume, na hali hiyo tunaita estrogen dominance condition.
Ndiyo. Na ndio maana unakuta wana manyonyo.
Mwanaume anakuta na manyonyo, maumbile yanapungua.
Mm.
Yote hizo ni dalili za kwamba huyu mtu ameathirika. Lakini sio tu mabadiliko ya morphology, ya muonekano, lakini pia huathiri ubora wa mbegu, huathiri wingi wa mbegu, huathiri uwezo mwanaume kumridhisha mwanamke
Mm.
Mwanamke.
katika tendo la ndoa.
Mm.
Umeona eh? Wanawake siku hizi wanakuambia wewe bora maisha yaendelee, mambo ya kuridhishana tutaridhishana kwenye pesa.
Sawa sawa.
Umeona?
Maana wameshachoka na kujikatia
Maisha yaendelee.
Wameshachoka.
tamaa.
Unaweza ukaliwazia jambo ambalo huwezi ukalibadilisha.
Mm.
Tayari mwanaume alikuwa yuko vizuri tu, Lakini ameingia kwenye ndoa, amebadilisha mfumo wake wa maisha, amebadilisha mfumo wake wa lishe, haambiwi, haambiliki. Kwa hiyo tatizo lake linakuwa ni tatizo sugu ambalo mwanamke hawezi kulibadilisha. Matokeo yake mwanamke anasema basi acha niyapokee mapungufu haya,
Ndio.
Ndio.
maisha yaendelee. Lakini yote yanasababishwa na homoni kuvurugwa na mtindo wa maisha, hasa pombe. Kwa hiyo pombe ni kitu kibaya sana kwa mwanamke na kwa mwanaume, huvuruga sana homoni.
Ndio.
Kitu kingine ni matumizi ya vyakula vyenye sumu nyingi tunazoziita radikali huru.
Ndio.
Yaani vyakula vya kukaanga kwenye mafuta. Wewe kama unakula chakula chochote kinachotokana na vitu vya kutokotesha kwenye mafuta, unakula muhogo, umekula samaki, umekula kuku, umekula
Ndio.
Chipsi.
chipsi, kitu chochote kilichotokota kwenye mafuta, hasa ya alizeti, pamba, soya, mahindi, ni hatari sana katika kuvuruga homoni.
Chipsi. Ndio.
Wanawake wengi wanaumwa matatizo mabaya au makubwa ya mvurugiko wa homoni kwa sababu wanatumia sana vyakula ambavyo vina sumu nyingi.
Ndio.
Miili yao iko katika mzio sugu, tunasema miili yao iko inflamed and sick. Kwa tafiti zinaonyesha kwamba chronic inflammation huathiri homoni za mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Mwanamke anapoathirika, hali hiyo inaweza ikamsababishia mvurugiko wa homoni.
Wa homoni.
Kwa hiyo hayo yote naeleza ya kwamba endapo ukijitahidi kuangalia vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta ya mbegu kwa jicho pevu, utaweza kukwepa tatizo la mvurugiko wa homoni. Lakini mvurugiko wa homoni unaweza ukasababishwa na kula vyakula vilivyopikiwa mafuta ya mgando ya mbegu za mimea.
Ndio.
Kwa mfano huwa naangalia wale wanaopika mapishi ya keki. Sasa tunachukua kilo 1 ya unga wa ngano, tunachukua kikombe kimoja cha sukari, tunachukua ndizi 2, tunachukua kiasi fulani cha mafuta ya mgando ya mbegu. Hii inakufanya keki yako ichambuke vizuri.
Ndio.
Nasema we chambua keki.
Na sauti nzuri kabisa.
Chambua keki wewe. Hujui kwamba hilo unalotengeneza ni bomu.
Subu.
Ni bomu, ni bomu. Kwa hiyo wanawake wengi mapishi wanayokula ni mapishi ambayo yanawaibulia magonjwa sugu. Usipoangalia katika umri wako wa kuenjoy maisha, umri wa kuenjoy pesa, wewe unakuwa kila siku ni wa kusugua benchi mahospitalini kwa sababu ya aina ya vyakula unavyokula.
Sahihi.
Kwa hiyo leo hii kiburi cha afya njema kinachokufanya usizingatie haya tunayoyaongea, huko mbeleni utashangaa wewe unakuwa mtumwa wa dawa.
Ndio. Sawa sawa.
Wanasema usipotumia chakula kama dawa, utakuja utumie dawa kama chakula.
Kama chakula. Ndio, ndio.
Umeona? Kwa hiyo matumizi ya vyakula vilivyopikwa na mafuta mgando, yale ambayo yanapakwa kwenye keki, ile keki ukiona unaishambulia,
Inaitwa icing sugar.
Tamu.
Ile icing sugar imechanganywa na mafuta fulani hivi, ili akipakwa pale keki ionekane. Ni hatari sana hiyo kitu hiyo.
Inang'aa.
Ni hatari sana.
Hatari sana.
Hebu angalia, vyakula vyote vya ngano havipikwi na mafuta haya ya kawaida.
Ndio.
Ndio.
Vyakula vyote vya ngano vinaokwa kwa kutumia mafuta gani? Mafuta yanayotokana na mbegu, mafuta ya mgando.
Ya mbegu.
Siku zote mafuta ya mbegu huwa ya gandi. Sasa nini kinachofanya yale mafuta ya mbegu ya gande? Huwa yanapitishwa katika mlolongo mrefu wa mchakato wa kuchakata mafuta mpaka yale mafuta yanaweza kuganda.
Ndio.
Kitendo hicho tunasema ni hydrogenation of vegetable oil.
Ndio.
Kitendo cha kuchukua mafuta ya mbegu unayatokotesha kwenye series of chemical reaction kwa kutumia catalyst. Mwisho wa siku unapata mafuta ya mbegu yanayoganda. Mafuta hayo huwa yamejaa sumu, tunaziita radikali huru, free radicals.
Ndio. Free radicals.
Kitu kingine kinachoweza kumsababishia mtu mvurugiko wa homoni ni uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara. Nakwambia hivi, nimepata wanawake kadhaa ambao ni wavutaji wa sigara sana.
Ndio.
Nimepata wanawake kadhaa ambao wana matatizo ya uvutaji wa bangi. Nimepata wanawake kadhaa ambao wana matatizo wao shisha ndo zao.
Ndio. Ladha.
Mambo hayo yote yanaathiri mwili, kwa sababu unapovuta pafu moja la sigara, pafu moja la bangi, unaingiza sumu nyingi sana ambazo tunaziita free radicals.
Sumu hizi tunaziita ni reactive oxygen species. Ni sumu ambazo zinaenda kujeruhi mwili, zinaenda kujeruhi ovary, zinaenda kujeruhi ngozi, zinaenda kujeruhi kila aina ya kiungo, mishipa ya damu, moyo na kadhalika.
Mm. Mm. Ndio.
Sumu hizi huwa zinazeesha ovary na kuzuia ovary kuenenda katika mwenendo unaoshauriwa kiafya.
Ndio.
Kwa hiyo pale ovary zinapoanza kuenenda ambavyo sivyo, labda ovary zikiacha kukomaza mayai, automatic mwanamke huyu atakuwa anaingia hedhi yenye maumivu, hedhi isiyokoma, hedhi yenye mafuriko, umeona, hedhi yenye inayoambatana na depression, msongo wa mawazo kupindukia.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hedhi inayoambatana na upweke kupindukia, hedhi inayoambatana na vurugu, tafrani, kwa sababu mayai hayakomai.
Ndio. Kupindukia. Mm. Mm.
Kwa hiyo ovari zinapokomaza mayai vizuri zinakufanya mwanamke uonekane mwanamke.
Ndio.
Sasa vyakula hivi na mtindo huu wa uvutaji sigara
Ndio.
Mm.
huathiri sana mwanamke kukomaza mayai, na hali hiyo huvuruga homoni kiujumla.
Ndio.
Lakini stress za maisha, stress, ovari za mwanamke huwa hazitaki heka heka.
Ndio.
Ndio.
Ovari za mwanamke zinapenda kufanya kazi katika mazingira tulivu.
Mm.
Ndio maana tunasema hata mazoezi ni salama katika mwili wa binadamu, lakini mazoezi yanayokithiri ustahimilivu wa mwili wa mwanamke, mazoezi haya huwa yanasimamisha utendaji kazi wa ovari.
Ndio. Mm.
Ndio.
Ndio.
Wanawake wengi ambao hushiriki mazoezi ya kimashindano, mazoezi ya kutunisha misuli, mazoezi ya marathon, mazoezi ya mpira, mazoezi yenye heka heka ya kuamshwa saa 11 unakimbia unafanya, yani mazoezi ambayo yanaweka mwili kwenye tension, ovari huwa zinasimama.
Mm. Mm. Eh. Mm. Du.
Unashangaa mwanamke huyo anaona hedhi mwezi mmoja, anakaa miezi mitatu, anaona tena, kwa sababu ovari zinaona huyu mtu yuko kwenye heka heka.
Mm.
Tukimletea hedhi atapata mimba, heka heka hizi hazitafanyika.
Eh.
Kwa hiyo kinachotokea, ovari huwaga ina pause.
Inatulia.
Na hata mwanamke anapokuwa anaumwa ndani, ana kisukari, ana msongo wa sumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuwa na magonjwa yoyote sugu katika mwili wako, mayai huwa hayakomai.
Mm.
Kwa sababu anaona kabisa nikikomaza yai huyu akibeba mimba kwa wakati huu alivyo hivi, ana uzito wa kilo 120, yuko katika msongo wa sumu, ana allergy kali, pressure inasoma 150 kwa 100, huku akiwa hana ujauzito.
Mm. Haifai. Mm. Mm. Ah.
Je, kama akibeba mimba itakuwaje?
Akiwa
Sukari inasoma 20, akibeba mimba itakuwaje?
eh.
Ngoja kwanza tusimamishe hili zoezi.
Sawa sawa.
Mayai yanasimamishwa kukomaa, baadaye sasa ndo ovaries zinarudi kazini.
Mm. Yeah.
Pale ambapo utakuwa umeshatibu kila kitu. Ndio maana huwa nawaambia wanawake wengi, mimba ni zawadi.
Mm.
Ndio.
Sawa sawa.
Baada ya kuwa mwili wako umeweka kwenye mazingira yenye afya njema.
Mm.
Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba matatizo hayo yote niliyoyatamka huwa yanaleta mvurugiko wa homoni.
Mm. Wahoma. Dada Loveness hapo nilichogundua ni kwamba kuna umuhimu wa mtu ukiwa katika mahusiano uanze kumjenga mtu wako mapema kabla mambo hayajawa
Eh.
Kwa nini?
mengi. Kwa sababu mambo ya vyakula siku hizi watu wanakula sana vyakula ovyo, vyakula vya mafuta ya kutokotesha na kadhalika. Kwa hiyo lazima umjenge kwanza mapema kabla mambo mengine hayajawa.
Na nikwambie Bwana Dilunga, unapokuwa na familia yako au mke wako, hakuna kitu ambacho mimi huwa kinanisikitisha kama navyoona mtu anaenda hospitalini kutaka utatuzi wa tatizo la homoni.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Nikiangalia aina ya vyakula ambavyo vinaathiri homoni za uzazi za mwanaume na mwanamke, vyakula vya shilingi 500, 1000, vya soda inauzwa shilingi ngapi?
Mm. Du. Eh. Mm.
Juisi inauzwa shilingi ngapi? Pombe inauzwa shilingi ngapi? Yaani vyote vinavyoathiri mambo ya uzazi vinauzwa bei rahisi.
Rahisi.
Ndio.
Eh.
Njoo kwenye utatuzi wake.
Ehe.
Njoo kwenye utatuzi wake. Mtafute mwanamke yeyote ambaye anatafuta mtoto.
Mm.
Kuna kipimo kimoja kinachoangalia kama mirija yake iko vizuri.
Mm.
Kwa sababu mwanamke anapoenda anatafuta tatizo la kupata mtoto, lazima daktari ajihakikishie, apime vipimo vingi.
Mm.
Kuna kipimo kimoja kinaitwa HCG, Ni kipimo ambacho kinapima mirija kama inafanya kazi vizuri, haijaziba.
Mm. Vizuri.
Hicho kipimo mwanamke yeyote ambaye ishawahi kupima anakuambia kama uzazi unapatikana kwa namna hiyo, mimi sitakuja kukirudia, uzazi upite kule.
Mm.
Sawa sawa.
Kile kipimo kinavyouma. Kwa hiyo hebu angalia, mwanamke anapitia katika vipimo vyenye kutraumatize hata saikolojia yake.
Mm.
Sio tu vipimo vinamkausha pesa, lakini vina traumatize saikolojia yake. Sasa angalia vyakula vinavyovuruga homoni vya bei rahisi.
Vya bei rahisi.
Angalia mtindo wa maisha ambao unakuvurugia homoni. Ni vitu vidogo tu, lakini watu tunavichukulia poa.
Vidogo vidogo.
Mm.
Lakini wewe ukipewa bili ya mtu ambaye ana matatizo ya homoni, utasema tu hapana. Mimi nakuhakikishia watu wengi wanaotafuta uzazi wanafikia hatua ya kugive up kwa sababu tu gharama wanazozitumia halafu na matokeo wanayoyapata ni disappointing, yanawakatisha tamaa.
Ndio. Sawa.
Dokta, nimekusikiliza vizuri sana. Yaani nilikuwa nimetega sikio langu ili la kulia, yani mpaka nikabidi nikae upande namna hii ili niweze kukuelewa.
Kumuelewa sahihi.
Umezungumzia juu ya vyakula na mtindo wa maisha. Kusema ukweli hilo hata mimi kwa upande wangu nimejaribu pia kufuatilia hayo mambo, na kutokana na vile vipindi vyako vya YouTube nimejaribu kufuatilia kwamba nimeona hili tatizo la mfumo wa maisha kubadilika imekuwa changamoto sana sana sana, kwa sababu ukiangalia aina ya upishi, unaitaga madoido ya upishi, imekuwa ni changamoto.
Ndio.
Watu wengi wanapika vyakula kwa kutumia njia ya kukaanga, ambapo hapo zamani miaka 2005 kushuka chini kulikuwa hamna hivyo vitu.
Ndio.
Yes.
Moja, mbili, uvutaji wa sigara, shisha. Yaani ni vitu ambavyo siku hizi kwa sababu vinapatikana kwa haraka, vinapatikana kwa bei rahisi, imekuwa changamoto. Yaani unakuta mdada tu ana ka stress kake, ameachwa tu na mwanaume mmoja, ngoja nikajipoze akili, anaenda kuvuta shisha, utamkuta yuko busy anavuta shisha.
Au bangi.
Ehe, au bangi.
Au sigara.
Na hapo hapo pia hizi upatikanaji wa pombe. Pombe zimekuwa nyingi, viwanda ni vingi, hatukatai ni kwa ajili ya kuboresha uchumi wa taifa, hatukatai. Lakini sasa ile availability yake kwa wepesi inapelekea mtu yani hata mpaka kuna siku nilikuwa asubuhi natoka nyumbani naelekea kwenye ibada, nimekuta mtoto wa miaka 15 ameshikilia chupa ya bia, yupo chakali.
Ndio.
Kwa kuwa ni nafuatilia vipindi vyako nikasema aise, yani yule dogo pale baada ya miaka 5 ana kisukari, yani pale anajishindilia kisukari pamoja na mvurugiko wa homoni.
Ya, naweza nikasema tu kwamba ni malezi.
Mm.
Ndio.
Ni malezi, malezi imekuwa ni changamoto sana kwa sababu mama mwenyewe ni mlevi.
Mm.
Baba wewe ni mlevi. Na kibaya zaidi ni kwamba jinsi mama unavyoponda raha sasa hivi wakati wa ubinti na vitu unavyoponda raha navyo, vitu hivyo vinaleta uraibu, utegemezi.
Mm. Mm.
Ndio.
Kiasi kwamba inakuwa ni vigumu sasa kwamba utakapofikia umekuwa na familia utaacha kutumia. Leo hii mi huwa nakutana na watu wana uzito mkubwa, unawaambia sasa kuanzia leo tunataka kuacha matumizi ya pombe. Anakuambia dokta, si kazi rahisi, mimi toka niko mtoto mdogo namuona mama anakunywa, na inapotokea dharura mama ananinunulia ninakunywa. Sasa inakuwaje leo wewe unaanza kunizuia ukubwani? Hebu twende taratibu. Kwa hiyo mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo leo hii hata watu wengi tunaoteseka nao kuwabadilishia mfumo wa vyakula, wanakuja kliniki kwa siku kadhaa na acha, ni kwa sababu inakuwa sio rahisi kuacha vyakula ambavyo vimeshamuathiri hata chemistry ya ubongo wake.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ni malezi, lakini pia maisha ya kuponda raha. Mwanaume hakomeshwi. Mwingine anakuambia mimi nikiwa na stress, stress zangu zinanisababisha ninakula sana.
Mm.
Mwanaume huyu ananipa stress sana. Mwanaume unamkomesha kwa vyakula?
Kwa sababu kadri unavyozidi kula vyakula ambavyo vinabomoa afya ya mwili wako,
Mm.
Mm.
ndivyo unavyozidi kuvurugikiwa na homoni.
Ndio.
Ndivyo unavyozidi kukosa hamu ya tendo la ndoa.
Mm.
Mm.
Ndivyo ambavyo unavyozidi kulalamika, unapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa.
Ndio.
Mm.
Ndivyo ambavyo hautamsatisfy mume wako.
Ndio.
Mm.
Ndivyo ambavyo mume wako ataona asikusumbue, atafute mtu mwingine atakayemtimizia haja yake.
Ndio.
Ndio, ndio.
Ndivyo ambavyo mwanaume atakuwa anaogopa kutembea na wewe barabarani kwa sababu wewe umenenepa kupindukia, si uendani na mwili wake.
Mm.
Mm.
Ndivyo, umenielewa? Kwa kadri unavyozidi kupeleka hasira zako kwenye vyakula,
Ndio. Mm.
Mm.
ndivyo unavyozidi kujiharibia mambo. Wakati mwanamke una overbleed miezi mitatu, mwanaume yeye atatafuta mwanamke ambaye haoverbleed.
Mm.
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 Kwa hiyo huwezi ukapeleka hasira zako kwenye vyakula.
Ndio.
Wanawake wanatakiwa wajifunze, mwanaume hakomeshwi kwa namna hiyo.
Mm.
Kuna wakati hasira zinapokuijia unatakiwa useme sasa hivi naamua kujipenda zaidi kuliko nilivyokuwa najipenda.
Ndio.
Naamua kunawili zaidi, naamua kuondoa kitambi ili nipendeze zaidi, anionee wivu.
Anionee wivu.
Umeona? Sasa wewe badala ya kujipenda zaidi ili
Eh.
Eh.
mwanaume akuonee wivu baada ya kuachwa, wewe unaenda kujiharibu zaidi,
Do, inakuwa ni mbaya hiyo zaidi.
Mm. Sasa nimekuelewa.
inakuwa ni mbaya zaidi.
Eh.
Kwa ndo maana mimi naambia kwamba mwanaume anapokuletea stress mkaachana naye,
Eh.
Mm.
amua sasa wewe kujipendezesha zaidi,
Ndio.
Eh.
kuwa mbinafsi zaidi, jipendelee, jipendeze.
Mm. Mm.
Kama ulikuwa na kitambi basi jiweke vizuri.
Kitoke. Eh.
Kuna kaka mmoja aliniambia, daktari, mimi hapa nina kilo 150.
Ndio.
Mke wangu amenikimbia kwa sababu ya mambo makuu mawili.
Mm.
Mm.
Jambo la kwanza, naweza nikakaa na mke wangu wiki 2 sijashiriki naye tendo la ndoa.
Du. Mm.
Siku nikija kushiriki naye tendo la ndoa, nashiriki tu sekunde kadhaa, nafika mlima Mawenzi.
Mm. Jambo hako.
Nikishafika kilele basi nakuwa siwezi kuendelea tena, mwili unachoka, natoka na jasho hivyo.
Mm.
Sasa mwisho wa siku mke wangu nikaa naona ana dalili za kutoka nje ya ndoa, kwa sababu nimekamata message kadhaa kwenye simu.
Ndio.
Mwisho wa siku mwanamke akawa ananitamkia maneno ambayo sio, akaondoka, kabeba na mtoto.
Eh.
Mke wangu nampenda sana, mimi nahisi mimi ndo nimekosea.
Du.
Umeona eh?
Mm. Eh,
Mm.
Na hata nikipona nitamfuata mke wangu.
kajigundua. Mm. Eh, bwana.
Umenielewa?
Eh.
Mm.
Yaani bado mke wake anampenda, ila anakiri wazi kwamba tabia zake za maisha yake yeye mwanaume ya kunywa pombe kupindukia, kula ovyo ovyo, chochote anachokiona kwenye paji la uso wake anakula, hicho
Mm. Mm. Mm.
Mm.
ndo kimemfanya aunenepe, nguvu za kiume zipungue, mke wake amkimbie.
Mm. Zipungue. Mm.
Mm.
Kwa akaniambia, dokta, mimi sasa hivi niko bachelor, niko single, naomba uniambie, mimi biashara yangu ni ya kupika nyama nyama tu hivi na hivi, niambie kama nyama zinaweza kusaidia kupungua, mimi nitapungua mpaka nibaki kijiti.
Ndio. Eh. Ndio. Mm. Kwa sababu ni biashara yake hiyo ya nyama.
Kwa sababu ni biashara yake, kwa sababu pia ana hasira.
Mm.
Eh.
Alifanya program kwa hasira, ndani ya miezi 5 akawa amefikia lengo.
Eh, bwana. Eh. Mm.
Ndo ile ya weight loss bootcamp.
Yes.
Eh, akapungua.
Oh.
Anasema sasa dokta, sasa hivi nimeanza kuwa mwepesi.
Ndio.
Mimi kulingana na urefu wangu natakiwa niwe na kilo 80 85.
Mm. Mm.
Sasa hivi na kilo 90.
Eh, bwana.
Umeona kilo zote hizi nimezitoa na niko vizuri.
Eh. Eh.
Sasa namfuata mke wangu.
Mm.
Mpaka leo hii ndoa yake ina amani.
Mm.
Ah, mama watoto alirudi.
Mama watoto amesharudi, maisha
Mtoto karudi, mambo
Ah.
yanaendelea.
mazuri.
Kwa sisi pia tunarudisha amani,
Amani katika
Eh.
tunaondoa mifarakano.
ndoa.
Na hilo ndo jambo la muhimu zaidi.
Mm.
Ndio jambo la muhimu. Kwa hiyo mtindo wa maisha tunaoishi nao sasa hivi vijana inaonyesha kwamba tutakapofika miaka 35 40 hakutakuwa na tendo la ndoa tena.
Mm. Mm.
Kutakuwa tunaishi kama wanandoa ambao tu umezaa watoto, kama wazazi.
Ndio.
Mnaishi kama kulea watoto, kwa sababu hisia zote, homoni zote zinazoleta amsha amsha katika mwili zimeshasambaratishwa na vyakula na mtindo wa maisha, maisha ya kileo, maisha ya kiutandawazi.
Kama Wa maisha, ndio.
Ndio.
Bwana, dada Loveness amezungumzia hapa juu ya programu yetu ya kujiunga na Weight Loss Boot Camp. Labda niseme tu kwamba ukihitaji kujiunga na programu hiyo, kwa sababu usajili umeanza, tuma neno uzito mkubwa kwenda namba za simu 0787 999 994 na utapewa maelekezo.
Ndiyo, umeanza.
Tuendelee.
Barabara kabisa Bwana Dilunga, umewakumbusha jambo zuri sana.
Nimewakumbusha, muhimu sana hicho kitu.
Daktari, nimesikia kwamba umetaja baadhi ya dalili ambazo zinaweza kumwashiria mtu ana mvurugiko wa homoni kwa mwanamke pamoja na mwanaume. Kwa experience yako unavyokuwa pale kwenye chumba cha daktari, ni wagonjwa wa aina gani kati ya wanawake na wanaume ndo unaona kwamba ndo wameathirika zaidi na hii changamoto ya mvurugiko wa homoni, na unafikiri ni kwa sababu gani kundi hilo limepata hiyo changamoto ya mvurugiko wa homoni?
Mimi naweza nikasema ya kwamba ndio maana huwa kuna madaktari bingwa kina mama, lakini madaktari bingwa wa wanaume
Ndio.
Sijawahi kusikia binafsi.
umeona kwa sababu kuna daktari bingwa anaitwa urologist, ni daktari ambaye anadili na mfumo wa mkojo, lakini hata mwanamke ana mfumo wa mkojo.
Ndio.
Kwa hiyo kiujumla tu ni kwamba kwa sababu wanawake ndo wana matatizo mengi sana ya magonjwa mbalimbali ya uzazi, na wanawake ni woga sana wa kuumwa na ni wepesi sana kwenda kutafuta medical attention, yani kwenda kutafuta suluhu, tiba ya kitu chochote ambacho kinaendelea mwilini.
Ndio. Ndio.
Lakini mwanaume anaweza akafa na kansa, anaichukulia poa tu, umenielewa?
Ndio.
Anakufa kiume.
Ndio.
Wanaume sio wepesi sana wa kwenda kutafuta matibabu hospitalini. Ndio maana wanaume wengi wanafika hospitalini wakiwa tayari wamefikia hatua mbaya kuliko wanawake, kwa sababu wanawake ni wepesi sana wa kutafuta suluhisho la kitu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia tunawaona wanawake wengi kuliko wanaume, kwa sababu wanawake wengi ni wepesi wa kutafuta suluhisho la kitu fulani. Na wanawake sio wepesi wa kukata tamaa, yani wa kujaribu na kujaribu na kujaribu. Sio wepesi wa kukata tamaa. Lakini mwanaume anaweza kama amejaribu pale na pale na pale, mwanaume anaona kwa nini nimeshindwa kufanikiwa pale, hiki kitu sio cha kufanikiwa tena.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo nikiangalia idadi ya watu ambao ninawaona mara kwa mara, watu ambao wanalalamikia matatizo yao mara kwa mara, wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini ni kwa sababu hizo ambazo nimezitaja.
Na katika kama ulivyosema kwamba wanaume wengi huwa wanawahi kukata tamaa endapo wanaona mambo yao hayaendi. Unawapa ushauri gani wale wanaume ambao wapo kwenye ndoa, wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, pamoja na hawa vijana wanaochipukia kwa sasa hivi, pamoja na wazee, yani nikimaanisha kwa ujumla kundi zima la wanaume vijana wanaoingia kwenye ndoa, wanaojiandaa kuingia kwenye ndoa na wale ambao tayari wameshavuka umri wa ujana, waonapo changamoto kama hizi za mvurugiko wa homoni, unawashauri kitu gani?
Ndio.
Mimi huwa nasema siku zote, afya yako wewe mwanamke, mwanaume, unapokuwa hauko kwenye ndoa, unaweza ukaamua yoyote unayoyataka, kwa sababu hakuna mtu anayekudai.
Sawa sawa.
Kwamba inakuwa ni ya kwako.
Umenielewa? Inakuwa ni ya kwako. Lakini ndo wale ambao huwa wanatokea wanakuambia dokta, kufa kupo tu, hata wewe utakufa, sote tutakufa. Umenielewa? Basi kusingekuwa na hospitali, kusingekuwa na madaktari.
Sahihi.
Umenielewa? Kwa hiyo tupo sisi kuhakikisha kwamba maisha hata ni mafupi kiasi gani utakaoishi hapa duniani, uishi bila mateso.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndo lengo letu sisi. Sasa unapoingia kwenye ndoa, afya yako Dilunga, afya yako Halima, inakuwa ni ya watu wawili
Ndio. Ndio.
Ndio.
wa moja kwa moja. Usipoona hedhi, mume wako atakuuliza kwa nini mwezi huu haujaingia?
Si ndio hivyo eh?
Ndio.
Mm.
Usiposimamisha Dilunga na mwanamke yuko pale anatoka bafuni yuko vizuri kabisa, alafu atakuuliza kwa nini mume wangu uko hivyo? Yaani natoka bafuni na kufanyia hivi hata hamna usisimki.
Shida nini? Ndio.
Nini shida?
Na
Umenielewa? Ana expect kitu fulani kitokee kwa sababu si mdogo yule.
Mm.
kashajiandaa nacho.
Na anafanya makusudi kile tukio litokee.
Tokee.
Yaliyomo yamo.
Umeona eh? Kwa
Eh.
Ndio.
hiyo unapoingia kwenye ndoa, afya yako inakuwa sio ya peke yako.
Sahihi.
Lakini kama wanandoa mnaposhindwa kufanikisha jambo fulani ambalo linaonekana kwenye jamii kwamba nyie ni wazima, jambo gani hilo?
Mm. Mm.
Mtoto.
Yeah.
Ndio.
Tukiona kwamba kuna ndoa imefanyika hapa kati ya Dilunga na fulani, lakini hatuoni mtoto.
Ndio. We.
Kwa hiyo ile yale maswali yaliyokuwa yanaendelea ndani ya ndoa, chumbani, kitandani, yatatoka, yataingia kwenye jamii, hasa kwenu wazazi wenu.
Ndio.
Wataanza kuuliza, mbona mke wako hatumuoni akitema?
Shida nini?
Mm.
Shida ni nini?
Mawifi, mawifi.
Na mawifi wanagubu.
Hatari.
Bado mnasubiria nini?
Eh.
Weka kitu pale, vipi? Au kuna shida tukuonyeshe kwa daktari?
Eh.
Umeelewa? Wataanza kuchokonoa, kuchokoza nyuki. Kwa ndani ya miaka miwili ukiwa unategesha mimba bila mafanikio, unaanza kuhisi na shida.
Ndio.
Kibaya zaidi unapokuwa binti,
Binti.
Binti.
si unakuwa unakwepesha mimba usipate?
Ndio.
Huwezi ukajijua kama una tatizo la mvurugiko wa homoni.
Mm.
Unajua kuna mwanamke anaweza akawa na mvurugiko wa homoni bila dalili kubwa kubwa ambazo unazijua, na zile dalili ndogo ndogo ambazo zinakutokea unazichukulia lele mama.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo zinakuja kuzionyesha pale ambapo unaanza kumsaka mtoto hapatikani. Umeelewa? Kivumbi ndo kinaanza
Mm.
Kinaanza.
hapo. Kumbe unaanza kujua kumbe hilo tatizo lilikuwepo tangu siku nyingi.
Toka muda.
Ila tu ni ile mambo ya kuchukulia vitu poa poa.
Yes, mwanaume huwezi ukajijua kama wewe una tatizo, na you never know kwamba mwanamke unayemuoa ana hisia kiasi gani.
Ndio.
Wanawake wanatofautiana ile magnitude ya hisia.
Ndio.
Kuna mwanamke ambaye hisia zake wala tendo la ndoa mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi, kawaida.
Kawaida.
Sasa wewe huwezi ukampima ukajua huyu ndo anayeendana na mimi.
Sahihi.
Kungekuwa na kipimo kina skani magnitude ya hisia, ungesema kabisa mimi hii kitu siiwezi. Sasa unamuoa mwanamke, wewe ulikuwa unakutana naye tu labda kama mnaibaiba kwenye uchumba huku, unakutana naye labda mara ndani ya masaa mawili, umefanya mara moja, it's okay, mnaachana, huyu anawahi nyumbani, huyu anafanya nini, kesho kazini, umenielewa?
Mm.
Alafu mnakutana baada ya wiki. Unajua hivyo huwezi ukajua kama mumeo ana shida.
Mm.
Ndio.
Shida inakuja sasa mko kwenye ndoa.
Eh.
Na kuna mwanamke labda unakutana naye ambaye yeye wengi wanalalamika na kuambia kwamba mimi tunaweza tukafanya mara moja, ile mwanamume amenichokoza, natamani tuendelee basi tusikome. Sasa mwanamume
Kivumbi kinaanzia hapo.
sasa wewe ulikuwa ushazoea ile haraka haraka.
Mm.
Chap chap umemaliza.
Sasa ikiingia kwenye ndoa sasa ndo inakuwa timbwili.
Mm.
Pale mwanaume ndo anaanza kufikiria, inaweza kuwa mimi mgonjwa mbona hii shida hii?
Na shida mimi. Afu inaanza kama siala basiala hivi.
Kama masiara siara hivi. Umenielewa eh?
Eh.
Haya, sasa hapo unaanza kuzunguka peke yako, unatafuta dawa fulani ya kienyeji, unatafuta nini, unatafuta nini. Mwisho wa siku mwanamke abebi ujauzito. Kwa nini mwanamke abebi mimba? Ni mimi vipi? Na nilichokuja kugundua kitu ambacho ni kibaya sana, wanaume wengi wanapoona mke wake abebi ujauzito huwa wanatoka kwenda kuprove nje.
Waone.
Badala ya kwenda kuprove kwa daktari afanye vipimo, yeye anaenda kuprove nje.
Nje. Ndo anapokosea hapo.
Ah, yani anaenda mchepuko.
Anaenda kuchepuka pembeni,
Ndo anapokosea hapo.
Mm.
aone kama yule awala yake na yeye hatabeba mimba. Ni kosa. Inatakiwa mwanamme umwende kwa daktari, daktari akufanyie utathmini, akuambie shida iko wapi, hata kama bado haujaridhia kwenda na mke wako.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Mm.
Sasa kitakachotokea ni kwamba huyu awala si anataka hela.
Mm.
Anataka utampa nini, hela nini atakapobeba ujauzito na nini. Anaweza si ana wanaume wengi, sio peke yako.
Ndio.
Ndio.
Umenielewa? Wewe you are limited, unaibaiba. Kwa hiyo anaweza akapigwa mimba na mwingine, afu akakwambia hii ni ya kwako.
Akakusingizia.
Mm.
Wewe ukajiona nilijali.
Sina shida mimi, shida iko.
Mbona yule kabeba mimba, mimba ni ya kwangu. Huyu hata huyu yeye ndo ana shida.
Ndo ana shida huyu.
Dharau ndo zinaanziaga hapo.
Ndo maana fikra potofu za wanaume wengi hawapendi hata kwenda na wake zao hospitali.
Ndio, hilo ni sawa.
Hawapendi kwa sababu anaona mimi mzima.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Lakini shida inabaki ni pale pale. Sasa wakati mwanaume unaenda kuchunguzwa ndo unakutwa na majanga makubwa.
Do, hamu yote inaisha.
Hey, wanachelewesha mambo. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa ya kwamba chochote unachokifanya sasa hivi, kile unachokula, kile unachokunywa, mtindo wako wa maisha ya kuendekeza uzito mkubwa, vitu ambavyo vitakuhatarisha kupata magonjwa katika umri mdogo, mambo hayo yanaleta shida sana.
Ndio. Ndio.
Hivi imagine wewe umelala usiku kucha, mke wako analalamika hujamtendea haki yake, hujampa tendo la ndoa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, unamtamani kabisa, lakini hisia haziji, unakuwa kama umepigwa ganzi.
Aziji.
Mm.
Kwa kweli.
Alafu asubuhi mwanaume unajigusa mfukoni humu, unaacha tumizi. Yani unafika kazini, yani una msongo wa mawazo kupindukia.
Mm.
Unachanganyikiwa.
Unajiuliza, mimi ni baba kweli? Mbona mimi sijatenda hiki?
Na ni haki yake.
Mimi ni baba wa kuweza tu kupeleka hela nyumbani, sio kufanikisha kitu fulani. Ndio maana wanawake siku hizi wanakuambia kwamba kuna namna nyingi ya kumridhisha mwanamke.
Kwa kweli huo mtihani. Ndio.
Kuna namna
Nyingi.
Nyingi ya kumridhisha mwanamke.
Mm.
wanawake wanasema hivyo.
Sasa tutafanyeje?
Wanaweza kalizishwa kwa hela, unaweza kumridhisha kwa kumnunulia gari,
Bwana.
Ndio.
kumjengea jumba. Sio hivyo vitu ambavyo babu zetu na bibi zetu walikuwa wanalizishana.
Walifanya na vinajenga heshima kwenye ndoa, kwenye familia, heshima
Wanalizishana. Ndio.
Ndio maana zamani ilikuwa mwanaume anaweza akamiliki hata wanawake wengi kwa mara moja.
inakuwepo. Mm.
Lakini sasa hivi wanawake ndo wanamiliki wanaume wengi.
Wengi imebadilika hiyo.
Imebadilika.
What?
Mwanaume alikuwa anaoa wanawake 50, umeelewa, anazaa watoto 100 na ngapi.
Eh.
Ana nguvu.
Unaona, alikuwa yuko vizuri.
Mm.
Lakini sasa hivi mwanamke hawezi kuridhishwa na mwanaume mmoja. Mwanaume ameathirika na mavyakula, ameathirika na sigara, ameathirika na vyakula vya kukaanga, ameathirika na mtindo wa maisha ya kuendekeza uzito mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo kiujumla tu mimi ninachoshauri ni kwamba siku zote ishi kwa kutambua ya kwamba mwili wako sio wa peke yako. Mwili wako ni wa wawili, mwili wako ni wa jamii nzima. Usipoweza kufanikisha jambo fulani, hamtasumbuana tu katika ndoa, lakini pia wanajamii pia wataongea hata msipotaka.
Mm.
Ndio. Bwana dokta, hivi tukirudi katika mvurugiko wa homoni hapo, hivi ni madhara gani mtu anaweza akayapata endapo ana matatizo ya mvurugiko wa homoni na akadharau kujitibia?
Kwanza kabisa kama nilivyosema ya kwamba mvurugiko wa homoni ya kwanza kabisa unaweza ukasababisha mambo ya kijamii,
Ndio.
Mm.
social matters kutoendelea vizuri, mambo ya kifamilia, mambo ya kijamii kutofanyika vizuri, concentration kwenye uzalishaji wa mali utakuwa uko chini.
Ndio.
Mm.
Wewe utakuwa unawaza tu siku mzima tukio lililotokea, hauwezi kuconcentrate. Boss anasema nataka unipate kazi fulani kwa wakati, wewe unawaza jambo lililotokea usiku. Kwa hiyo mind yako kusettle vizuri inakuwa ni changamoto.
Msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo wa kudumu sana. Ndio maana wanaambia wanawake, unapompata mwanaume ana tatizo la mvurugiko wa homoni, naomba sana tatizo hili ulitatue kwa weledi wa hali ya juu,
Mm.
Ndio.
ulitatue kwa amani, kwa diplomasia ya hali ya juu, kwa
Ndio.
Mm.
sababu mwanaume anayopitia ni mazito sana.
Ndio.
Kingine inaweza ikasababisha mwanamke kutobeba ujauzito. Mwanamke anaweza asibebe ujauzito. Inaweza kusababisha uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye ovari. Inaweza ikasababisha matatizo ya aina mbalimbali ya uvimbe kwenye ubongo kutokea.
Aina mbalimbali za kansa. Kuna kansa ambazo tunasema ni hormonal dependent cancers. Kwa mfano hata breast cancer. Breast cancer inaweza ikakua kwa spidi sana, prognosis ikawa poor pale mwanamke anapokuwa na exposure kubwa ya homoni za kike kama estrogen na progesterone. Ndio maana hata matibabu ya kansa huwa yapo matibabu ambayo yanalenga kwenda kublock hizi homoni zisiweze kufanya kazi ya kuinduce mauvimbe au kansa kukua kwa spidi.
Ndio.
Kwa hiyo homoni zinaweza zikaathiri hivyo, lakini pia mwanamke anaweza akapata madhara ya chunusi sugu kwa muda mrefu bila ufumbuzi.
Ndio. Ndio.
Kumbe tatizo lake alitakiwa kutibu ndani, halafu uso wake upendeze kwa nje. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kusababishwa na mvurugiko wa homoni.
Ndio, kwa kuna umuhimu mkubwa endapo mtu atakuwa na mvurugiko wa homoni kwenda clinic kuchukua vipimo na kujitibia. Bwana mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, kabla dada Loveness hajafunga kipindi chetu, Dokta, kwanza tungependa utuchambulie kuhusiana na kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba.
Naam.
Hiki kitabu nilikiandika baada ya experience yangu ya miaka 7 kutibu wagonjwa, na mimi nimekuwa ni mwelimishaji wa jamii kwa muda mrefu sasa.
Ndio.
Ninapokea message nyingi kwa siku moja. Mimi nina ofisi ambayo ina simu zaidi ya 5 za customer care.
Ndio.
Hizi simu tunapokea ujumbe ambao ujumbe huu ni wa matatizo ya watu, na tumetengeneza mtiririko mzuri namna ya kutatua matatizo ya watu.
Ndio.
Na tumekuwa tukifundisha watu kwa ukaribu kupitia magrupu ya mafunzo ya WhatsApp. Tumetengeneza kozi mbalimbali za uzito mkubwa, homoni, kisukari. Kwa hiyo nimepokea matatizo mengi sana. Kupitia kazi zangu hizo nimepokea shuhuda nyingi sana za wanawake wengi kubeba ujauzito.
Wow.
Kwa hiyo nikaamua kuandika kitabu ambacho kinaitwa Sayansi ya Homoni na Ugumba. Nikijaribu kujikita kwenye nadharia mbalimbali ambazo zinaweza kumfunga mwanamke kubeba ujauzito.
Ndio.
Kuna nadharia nyingi sana ambazo zinaweza kumfunga mwanamke asibebe ujauzito, lakini nadharia ya msingi kabisa iliyojikita kwenye hiki kitabu cha Sayansi ya Homoni na Ugumba ni nadharia ambayo tunaita metabolic infertility. Metabolic infertility ni ile hali mwanamke au mwanaume kuathiriwa mambo ya uzazi kutokana na aina ya vyakula anavyokula, vinywaji anavyokunywa, kutokana na mfumo wake wa maisha alionao.
Ndio.
Kwa hiyo hali hiyo inaweza ikamfunga mtu uzazi. Kwa hiyo nimeeleza kwa kina namna gani anaweza akatatua matatizo yatokanayo na huo mtindo wa maisha ambao anaishi na mfumo wa vyakula anavyokula, mfumo wa vinywaji anavyokunywa, ili aweze kutatua mambo yote ya uzazi. Kwa hiyo kwenye kitabu hiki atajifunza elimu ya mzunguko wa hedhi.
Ndio.
Atajifunza wakati gani sahihi kubeba mimba.
Ndio.
Yes, kuna mwanamke leo hii anataka kubeba mimba, lakini mimi naweza nikamwangalia nikamwambia wewe mimba itakutoa roho. Subiri kwanza. Tatua kwanza hiki na hiki na hiki na hiki ndio ubebe ujauzito. Umenielewa? Kwa nini upate pressure wakati wa mimba?
Ndio.
Kwa nini upate kisukari wakati wa mimba? Hebu piga break kwanza, tatua hili na hili na hili utabeba mimba. Lishe wakati wa kutafuta mtoto.
Ndio.
Wakati mwanamke anatafuta mtoto, anatakiwa ale vipi? Wanawake leo hii wamezunguka madaktari kibao, hawajawahi hata siku moja kubanwa kwenye aina ya vyakula wanavyotakiwa kula.
Ndio.
Yaweza kuwa hiyo ndo chanzo cha yeye matibabu yote aliyopitia haijazaa matunda.
Sawa sawa.
Kitabu hiki kitampa matokeo chanya kwa chochote anachokifanya endapo akizingatia vyakula ambavyo vinashauriwa kwenye hiki kitabu. Lakini nimeeleza kwa kina mambo yote yanayoathiri uzazi na kila jambo nimeeleza utatuzi wake.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye ana tatizo la mvurugiko wa homoni, kitabu hiki ni cha muhimu sana kusoma.
Sawa sawa.
Na hata mtu yeyote ambaye ana binti yake, ana kijana wake, anataka kumtengenezea mazingira ya kutokuugua magonjwa ya homoni na mvurugiko wa homoni, namshauri sana kitabu hiki anunue. Mimi huwa nashangaa sana. Kitabu cha sayansi ya mapishi huwa kinakuja kubebwa, mtu anabeba nakala 10, anapelekea wafanyakazi wake, anapelekea ndugu zake.
Waki.
Kitabu hiki cha homoni kilivyo na madini mazuri, nilitarajia watu baba au mama anakuja kuzoa vitabu kulingana na idadi ya watoto wake alionao.
Ndio. Ya familia yake.
Kwa matatizo ambayo tunayoyapata sasa hivi. Kama mwanao anahangaika na matatizo ya homoni katika umri huu mdogo, matatizo hayo ndio yatakuja kumsumbua huko ukubwani. Kwa ni
Ndiyo.
Sawa sawa.
muhimu sana kuchukua hatua mapema kabla mambo hayajakuwa makubwa.
Ndiyo, nina imani umejifunza vya kutosha mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya. Sasa narudisha usukani kwa dada yetu Loveness Almasi.
Asante sana Dilunga. Kama alivyosema Dr. Boaz, bwana, afya yako sio ya kwako peke yako. Afya yako ni ya jamii, afya yako ni ya mke wako, afya yako ni ya familia yako. Utawezaje kuepukana na changamoto za mvurugiko wa homoni? Pata nakala yako. Kitabu hiki unaweza kukipata NSAMBO Healthcare, duka lipo Mwananyamala mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Vile vile mikoani tuna mawakala wetu, au unaweza kupiga simu inayopita hapo kwenye kioo chako. Tunashukuru sana Dr. Boaz, kwa kweli umekuwa msaada mkubwa sana kwa jamii pamoja na kila mmoja mmoja kupitia elimu zako unazozitoa. Vile vile kupitia huduma ya matibabu ya lishe, tunashukuru sana kupitia nakala ya kitabu cha Science ya Mapishi, imekuwa msaada mkubwa sana kwa watu. Kitabu hiko pia unaweza kukipata dukani NSAMBO Healthcare, duka lipo Mwananyamala mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Mimi ninaitwa Loveness Almasi, studioni nilikuwa na mwenzangu Bwana Dilunga pamoja na Dr. Boaz. Usiache kusubscribe, kucomment na kubonyeza hiyo alama ya kengele kwa ajili ya mfululizo wa vipindi vyetu vya afya. Na kule Instagram pamoja na YouTube unaweza kutufuatilia kwa jina la NSAMBO Healthcare au Sayansi ya Mapishi. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.